Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Badilika-tv? Hatimaye kundi la Simba limekwisha kutamatika na Simba kitupiliwa mbali, lakini ameondoka kwa ushindi wa goli moja. Niko na Malaika hapa. Malaika, habari yako bwana?
Habari yangu ni mzuri.
Bana Malaika, umeonaje performance ya timu yako japokuwa ni dakika za jioni jioni sasa?
Performance ya Simba haijawahi kuwa mbaya na pia haijawahi kuwa mzuri ndani ya msimu huu, kwamba sisi Simba sasa hivi performance yetu ni sawa na chai ya rangi, kwamba ukiweka nani sukari nyingi inakuwa ni sio nzuri, na pia majani yakiwa mengi na pia inakuwa ina ladha. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia sana performance kwa sababu siwezi kuzungumzia performance. Tumecheza na Stade Malien. Stade Malien ni timu miongoni mwa timu ambao tayari walishafuzu, yani hata kama umfunge goli 8 yeye tayari shafanyaje, ameshafuzu. Na ndio maana ukiangalia na pia hata striker hao ambao ndio anaongoza kwa magoli katika raundi hii, katika michuano hii, katika engo yao hakuanza jana, sawa, lakini pia na kiungo wao na pia jana afanyaje, hajacheza. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia sana performance ya Simba jana, ila kwa hali ya kawaida tumepambana, tumeonyesha kwamba sisi Simba ni akina nani, lakini lengo kubwa tumejaribu kuiheshimisha nembo ya Simba ili kwamba tusije tukatoka pasipokuwa na pointi 3 au kumfunga mtu hata mmoja. Kwa hiyo nafikiri ndio kitu ambacho mimi kwamba nimekiona jana.
Unahisi kiwango cha Simba kinaweza kikaleta challenge kwa timu zingine kadri siku zinavyoendelea kwenda?
Unajua tatizo kubwa ni moja. Tatizo Simba, kiwango cha Simba akijao kuwa kibaya, ila kuna viongozi wanafanya kwamba wachezaji wanaonekana wabaya. Kwa sababu nikisema kiwango cha Simba, msimu uliopita Simba tumeingia fainali ya shirikisho.
Lakini shirikisho kule
Unaposema shirikisho ni barani Afrika. Pesa yake kila hatua unayoingia kwenye hatua robo finali, hatua nusu na hatua ya finali, pesa yake na NBC ligi yetu thamani ya kombe bado hata nusu haiwezi kufikia. Kwa hiyo shirikisho ni miongoni mwa kombe makubwa sana. Ukitoka ubingwa linalofuata ni shirikisho. Lakini tumeingia finali. Lakini wachezaji wale wale ambao wameingia finali na miongoni mwa wachezaji ambao tuliwatoa takriban watatu mpaka wanne wamekuwa ma MVP. Lakini leo hii wote tuko nao.
ndio mabadiliko yenyewe, labda hawajafit kuwa kwenye timu.
Sasa unasemaje kwamba hawajafiti? Yaani mchezaji msimu umeisha amechukua mchezaji bora, amechukua ufungaji bora. Mchezaji msimu umeisha amechukua beki bora. Mchezaji msimu umeisha amechukua kiungo bora. Sasa unasemaje kwamba hii ni kwamba mabadiliko yani ya kiaje? Yaani wanataka nini?
Lakini simuona wachezaji wapya wa dirisha dogo wamekuja na wamewaka, watu wameshaanza kusahau pilinge za kukimbizana kwenye kusema kwamba wachezaji ni wabovu. Ukitazama kiwango cha Chama ni kama amezaliwa upya hivi.
Mimi naomba tu katika mchezaji ambaye sitaki kunitajie katika interview zangu ni Clatous Chama. Kwa hiyo hebu nitajie wachezaji wengine sababu Chama hajasajiliwa. Amerudishwa. Kwa hiyo hebu nitajie wachezaji ambao wamesajiliwa.
Lakini si kiwango kipo, kwani kusajili kurudishwa kuna shida?
Mimi nitamzungumzia Aula namna performance yake ambayo ilivyokuwa mzuri ndani ya mechi kadhaa ambazo amezicheza. Nitaweza kumzungumzia Libasse Gao, sawa, namna performance yake kwa mechi kadhaa ambazo kazicheza na namna alivyoonyesha. Kwa hiyo sitaki kuniambia, na pia nitamzungumzia hata Ruemba kwa mechi kadhaa hizi ambazo kacheza.
Lakini Luemba katika mechi kadhaa alizocheza ameingia sub.
Na ndio maana nimesema kwamba nitamzungumzia Ruemba kwa mechi kadhaa ambazo kazicheza. Nimeona kwamba Ruemba ana kitu kikubwa sana. Kwa hiyo lakini ukiniambia Clatous Chama, hiyo mimi huyu katika mtu ambaye kwamba hayupo katika engo yangu kama Clatous Chama.
Lakini ni brain footballer. Anaweka kule, anafundisha, nenda kule, rudi huku. Ukiangalia mechi zake zote anafundisha. Yaani yeye ameletwa kwa ajili ya ku stabilize team.
Kwa hiyo tafsiri yake kama Clatous Chama amekuja kuifundisha klabu ya Simba, kwa ina maana Simba hatuna kocha, Simba hatuna kocha msaidizi, Simba tuna mapungufu ya makocha, si ndio hivyo?
Kwani mchezaji akiwa anatoa maelezo kwa wenzie, kwani ni lazima awe kocha?
Yes, kwa sababu kwamba unaposema kwamba tumemrudisha mchezaji Clatous Chama kwa ajili ya kuja kutoa mafunzo, mafunzo ya nini?
Yeye anafundisha ways of football. Kuiheshimisha Simba.
Kwa hiyo sasa mbona Yanga hakuifundisha Yanga?
Lakini makubwa aliyafanya akiwa Simba.
Yaani kuna kitu mwandishi, labda mimi niseme kitu kimoja. Simba sisi tuna tabia moja. Tunajitekenya wenyewe, na tunacheka sisi wenyewe. Hiyo ndio asili ya Simba. Sawa. Simba tatizo tunalijua, lakini kwenye tatizo pale huwa hatupendi sana kufanyaje, kulikazia. Na ndio maana kwamba kila maongezi tukizungumza watu wanasema kwamba ingelikuwa ni Yanga wasingekubali. Ingekuwa Yanga wasingekubali. Maana yake nini? Simba sisi ni kama ndume ya kuwili, hatueleweki. Ila kwa namna ya Simba kwamba inavyoenda, mimi nitamchambua Clatous Chama, nitamchambua au wachezaji wengine kuwapa sifa zangu baada nikiona ameenda kumfunga Yanga Africa.
Kwa hiyo wewe kipimo chako kikubwa ni Dar es Salaam Young Africans.
Yes, kwa sababu za msingi.
Sababu gani?
Siwezi kumwekea kipimo Simba kwamba amejipata anacheza na KMC.
Lakini KMC ni timu inayoshiriki ligi kuu
Ni kweli
na pointi zake 6 unazitaka.
inashiriki. Yaani KMC, Kiswahili chako kipo sahihi. KMC anashiriki, lakini sio KMC yeye yupo kwa ajili sawa ya kupambana kwa ajili kutaka kombe, hapana. Na ndio maana katika mechi ngapi? Mechi 10 nafikiri kashinda mechi 2. Sawa. Kwa hiyo hatuwezi kumlinganisha Simba dhidi ya KMC. Na tumeangalia mpira wa jana, Simba dhidi ya Stan Marlin, performance yake sawa, atachi zake Simba, namna yake uwezo wa kuweza kucontrol mpira sawa, na kutembea na mpira. Tumemwona Simba sawa, lakini tunahitaji kumuona Simba zaidi, Simba zaidi katika mechi zijazo, na hasa sio mechi ya Pamba. Tunataka tumwangalie mechi ya mpinzani wetu ambayo upinzani sasa hivi umeanza kupotea kidogo kidogo. Tumuone Simba sasa pale namna anavyoweza kumgawanya na Yanga Africa. Hapo ndipo tutasema kwamba ni yes, sasa Simba tumeshaanza kujipata.
Kwa kifupi, Malaika, wewe hauna bado imani na timu yako, ndo maana yake.
Sina imani kwa sababu inawezekana leo hii unamuona Clatous Chama amewaka, sawa. Leo hii unamuona Libasse Gueye amewaka, inawezekana, sawa, inawezekana baada ya wiki moja ukaambiwa kwamba Clatous Chama ana mgogoro. Mechi kafika, mechi ya Yanga Africa Chama asicheze. Mechi kafika ya Yanga Libasse Gueye asicheze. Kwa sababu ya Simba, mimi Simba sasa hivi sidili sana na wachezaji, kwa sababu nishaona kwamba wachezaji hawana shida. Ndugu mwandishi, labda nielewe kimoja, sawa? Mimi sasa hivi Simba na dili na uongozi tu basi, sina shida na wachezaji. Najaribu kuangalia wachezaji kwamba namna tunavyowauza tunavyowaondoa, ina maana naona kabisa kwamba wachezaji hawana shida, ni shida hapa hapa kwenye utawala na uongozi, hapa kwenye shida.
Uongozi una shida gani?
Simba kila siku tunajenga timu.
Ndio hiyo sasa ambayo kila siku nyinyi hamna imani nayo.
Ndio tunajenga timu.
Na nyinyi hamna imani nayo.
Hata msimu huu pia tunajenga timu.
Si ndio maana hamna imani nayo?
Na ndio maana nimesema tunajenga. Ukisikia neno tunajenga timu, maana sio wachezaji, uongozi ndio unaojenga timu.
Sasa wewe mfano ndo ungekuwa ndo kiongozi wa Simba Sports Club, ili usijenge timu, ulete timu tu icheze, ilete competition, wewe ungefanya nini ili timu ije ambayo imekamilika?
Tayari kuna timu ishakamilika msimu uliopita.
Sasa unasemaje unajenga timu na unasema tayari una timu?
Timu ishakamilika msimu uliopita. Nielewe kitu kimoja. Timu ambayo kwa miaka takriban ya 20 hatujawahi kuingia fainali iwe klabu bingwa au shirikisho. Toka mwaka 93. Tumejipambanua kote kuanzia na 2017 18 tumekuwa performance bora sana ndani takriban misimu mitano, lakini hatukuweza kuingia hata nusu fainali. Sawa, iwe ya shirikisho iwe klabu bingwa. Sawa, tunaishia robo fainali. Msimu uliopita, msimu wa 24 25, tumewachezaji pamoja, tuna kocha Fedro anaenda kutuingiza fainali kwenye shirikisho. Wachezaji hao ambao wameonyesha ubora mkubwa sana, lakini wachezaji hao hao na slogan yetu tulikuwa tunasema tunajenga timu, lakini mwisho wa siku tukaingia fainali. Wale wachezaji ambao tumeingia fainali leo hii waliobaki hata wanne wafiki. Tumeingiza usajili mpya. Fedro amesajili wachezaji takriban 8, na wale wale wachezaji 8 wale sasa hivi wamebaki watatu. Yaani bado msimu mbichi kabisa yani. Dirisha kubwa wamesajiliwa, dirisha dogo wameondolewa, wamesajiliwa. Sasa
Kwa kifupi unataka kusema kwamba hawa wachezaji ambao wamesajiliwa